Bungeni Leo.
Hadi Aprili 24, wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 213.6.9 sawa na asilimia 107 ya shilingi bilioni 212.4 ya fedha zilizoidhinishwa na Bunge katika mwaka wa fedha tunaomaliza. Katika fedha zilizopokelewa, shilingi bilioni 16 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 7.0 ni matumizi mengineyo na shilingi bilioni 190.6 ni kwa ajili ya fedha za uendelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Julai 2023 hadi 24, sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari imefanikiwa kutekeleza mambo yafuatayo: kufanya tathmini ya hali ya utekelezaji wa sera ya taifa ya TEHAMA, sera ya mawasiliano na kuandaa rasimu ya sera mpya ya taifa ya TEHAMA 2024, kuandaa rasimu ya sera ya kampuni changa za TEHAMA yani startups, kuanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo Rais alizindua, kuhamisha shughuli zote za ujenzi na uendelezaji wa mkongo wa taifa wa mawasiliano na kituo cha taifa cha data kwenda shirika la mawasiliano TTCL, kukamilisha ujenzi wa kilomita 3008 na vituo 66 vya mkongo wa taifa, kukamilisha upanuzi wa mkongo wa taifa kutoka ukubwa wa 200 gigabytes per second kwenda 800 gigabytes per second kwenye mizunguko mikuu ya mkongo wa taifa, na kuanza upanuzi wa mkongo kutoka 800 gigabytes per second to 2000 gigabytes per second au 2 terabytes. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanza ujenzi wa minara 758 na unaendelea vizuri, kukamilisha ujenzi wa jengo la makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika PAP na Rais aliuzindua tarehe 2 Septemba 2023 na nadhani ni katika majengo bora kabisa katika mji wetu wa Arusha. Kukamilisha ujenzi wa jengo la makao makuu ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF na makamu wa rais alizindua hapa Dodoma eneo la Ndejengwa. Kukamilisha ujenzi wa miradi ya upanuzi wa usikivu wa redio katika maeneo 7: Serengeti mkoani Mara, Bariadi, Simiyu, Ileje, Songwe, Njombe, Kilwa, Unguja na Pemba. Kukamilisha kuridhiwa na kuanza kutumiwa kwa mkakati wa uchumi wa kidigitali, kukamilisha majadiliano kati ya serikali na umoja wa watoa huduma ambapo serikali ililipwa zaidi ya dola milioni 33, kusainiwa kwa mikataba ya mauzo ya mkongo wa mawasiliano nchini Uganda yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 28, Malawi yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 5, Burundi yenye thamani ya dola ya Kimarekani milioni 3 na kampuni ya Airtel yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 4.